Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na swala la mchezaji wa kimataifa anayetokea katika nchi ya Nigeria. Hapa tukienda kumwongelea kiungo wa kukata na shoka Nelson Okwa kurejea katika nchi yao ya Nigeria. Ifahamike tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba siku ya jana waliweza kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo, na Simba Sports Club waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana kutoka kwa mchezaji Moses Phiri. Sasa kwa upande mwingine, watu wengi mara baada ya mwamba Lusaka Clatous Chama kufungiwa michezo mitatu kwa kosa la kuto kuingia uwanjani katika Kariakoo Derby iliyochezwa tarehe 23 mwezi wa 10, basi kwa upande mwingine watu wengi walitarajia kumuona mchezaji Nelson Okwa akienda kuvaa viatu vya Chama, yani katika eneo la namba 10 pale, lakini imekuwa ngumu kwa mchezaji huyo kuaminika katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi. Na kwa upande mwingine Simba, katika taarifa ambazo waliweza kuzitoa hapo awali ni kwamba mchezaji Nelson Okwa aliweza kupata majeraha na majeraha kwa upande mwingine yameweza kumweka nje. Sasa za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu kwa sasa hayupo katika nchi ya Tanzania na ameweza kurejea katika nchi yao ya Nigeria kwa kupewa mapumziko ya wiki 2 kwa ajili ya kwenda kujiuguza majeraha yake. Kwa hiyo uongozi wa Simba ukaona umpe nafasi mchezaji huyu kwenda nchini kwao kwa ajili ya kwenda kujiangalia zaidi na kujitibia zaidi, kwa sababu kwa upande mwingine wanahitaji kumtumia kuelekea katika michuano mikubwa ya klabu bingwa na michuano mingine kama ya FA nchini Tanzania na michuano mingine ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo mchezaji huyu ameweza kurejea nchini kwao Nigeria kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Sasa za ndani kabisa, washabiki wengi wa Simba na mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania wameweza kwenda mbali zaidi na kujiuliza kwa nini Simba wampe mchezaji huyu mapumziko marefu hayo na kwenda nchini kwao, kwani Simba hawana daktari ambaye anaweza kumponyesha mchezaji huyu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kuona kwamba huenda mchezaji huyu Simba wameweza kumtema kiaina, kwa maana kwamba watakwenda kuachana naye katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu tayari za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Simba katika dirisha hili dogo la usajili wameweza kupanga kuwaacha wachezaji watatu wa kimataifa. Hapa tukienda kumwongelea Dejan Jogovic ambaye tayari ameshaondoka, huku bila kumsahau mchezaji Victor Akpan naye pia akitajwa kukatwa katika dirisha dogo la usajili na anahusishwa kurejeshwa katika kikosi cha Coastal Union Tanga, huku Victor Akpan akiachwa. Basi kwa upande mwingine mchezaji Nelson Okwa, kiungo mshambuliaji ambaye watu wengi walimtarajia kufanya mambo makubwa, naye pia anatajwa kuachwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo la usajili. Ndio maana tayari Simba wameshahusishwa kuanza kufanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji wakubwa kama Richard Boadu kutoka katika klabu ya Asante Kotoko ya nchini kule Ghana. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda mchezaji Nelson Okwa ikawa ni safari yake ya mwisho kuitumikia klabu ya soka Simba, kwa sababu ndio hivyo ameweza kurejea nchini kwao Nigeria kwa ajili ya kwenda kujiuguza majeraha. Kwa hiyo watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kujiuliza iwaje Simba wampeleke mchezaji kwao, kwa sababu Simba ina madaktari wakubwa, Simba ina kila kitu. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwani mchezaji huyu aweze kurejesha nchini kwao. Tunakukumbusha tu orodha ya wachezaji majeruhi mpaka sasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni kama ifuatavyo. Kuna Peter Banda ambaye atakuwa nje kwa takribani miezi miwili kutokana na kuumia enka, bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye ni majeruhi na ameweza kurejea katika kikosi ni Israel Mwenda na Jimson Mwanuka, huku Nelson Okwa naye pia akiwa ni majeruhi. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kwa sasa imekumbwa na orodha ya wachezaji wengi ambao ni majeruhi, lakini ndio hivyo, za ndani kabisa ni kwamba mchezaji Nelson Okwa ameweza kurejea nchini kwao Nigeria, na za ndani kabisa ni kwamba huenda mchezaji huyu akatemwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hizo ni story ambazo tumeweza kukuletea. Bwana, nenda eneo la comment kwa upande wako, nini maoni yako? Unakizungumziaje kiwango cha Nelson Okwa anachokionyesha pale anapopata nafasi? Je, ataweza kuvaa viatu vya Chama pale anapokosekana? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Na je, Simba uamuzi wa kutaka kumwacha Nelson Okwa kama mwanamsimbazi, taarifa hizi wewe unazipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.